Rufaa iliyokatwa na Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP kupinga hukumu iliyomwachia huru aliyekuwa Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi imepangwa kusikilizwa Januari 17, 2023. Rufaa hiyo namba 155/2022 inayosikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha. Mbali na Sabaya, wajibu rufaa wengine ni Enock Mnkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Leo Disemba 28, 2022, akiahirisha rufaa hiyo jana, Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha Fadhil Mbelwa alisema kabla ya rufaa hiyo kusikilizwa itatajwa Januari 9, 2023. Mbali na Sabaya ambaye aliwakilishwa na wakili Fauzia Mustafa, mjibu rufaa mwingine ambaye alikuwepo mahakamani hapo ni Mnkeni, huku mjibu rufaa watatu Aweyo ambaye hakuwepo mahakamani bado akiwakilishwa na wakili Fridolini Bwemelo. Hakimu Mbelwa amesema kwa kuwa matangazo ya hati ya wito mahakamani yameshatolewa mara mbili, yatatolewa kwa mara ya tatu ili wajibu rufaa wawili ambao ni Macha na Msuya wenzake waweze kufika mahakamani na shauri hilo kuendelea na usikilizwaji. Awali, Disemba 21, 2022, naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha Judith Kamala alisema rufaa hiyo itaendelea kusikilizwa leo baada ya tangazo la hati ya wito kwa wajibu maombi wanne kutolewa kwa mara ya pili katika magazeti baada ya kuamriwa na Jaji Salma Magimbi aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo. Rufaa hiyo imepinga hukumu iliyotolewa Juni 10, 2022 na hakimu mkazi Patricia Kisinda wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, hukumu iliyoachia Sabaya na wenzake sita waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 27/2021 katika mahakama hiyo ya chini.